Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, kama ambavyo unaweza kujionea mtazamaji wa PMTV, Supu Day Bukoba, wananchi tayari wameanza kunoga, na hicho unachokitazama hapo ni mashabiki wanachama wa klabu ya Yanga wakiendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwa ajili ya kuweza kujipatia supu. Kiukweli wananchi hawana dogo, na kumbuka tu mara ya mwisho wananchi kunywa supu ilikuwa ni pale makao makuu ya klabu ya Yanga ambapo waliweza kunywa supu wakianza paredi ile ya ubingwa wa msimu wa mwaka 2023, 2024, 2025. Namuona pia mzee Shayo hapo, naye yupo. Wananchi hawana dogo bana, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Supu Day Bukoba hiyo sio dawa tu kama ambavyo watu wamekuwa wakikariri. Hii chuma ni Bukoba. Nakumbuka wananchi kesho watakuwa na mchezo wao wa ligi kuu ya NBC wakianza safari yao msimu wa mwaka 2024 2025 dhidi ya Kagera Sugar, na kama ambavyo unaweza kujionea hapo foleni ni kubwa, unapigwa supu ng'ombe na chapati, mchuzi mwingi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Supu Day Bukoba, wananchi na huku wakiendelea taratibu. Nakumbuka wananchi wanawasili leo hapa Bukoba kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar siku ya kesho, lakini kwa sasa ni Supu Day, lakini pia ni zoezi pia la kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandikisha wanachama, na hicho ndicho ambacho kimewakusanya hapa pamoja kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. PMTV tunapewa nguvu na kampuni bora kabisa ya kubashiri ya PMBet. Jiunge na familia mabingwa ya PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wale ambao wanaendelea kushinda magari pamoja na pesa taslim kila siku. Ni wewe tu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini pia unaweza kutembelea website yetu ya PMTV kwa kuandika www.pmtv.co.tz. Bukoba Supu Day, wananchi hawana dogo. Namuona Pliva Biodi Shayo naye mkuu wa kitengo cha maudhui Yanga Afrika kuhakikisha kwamba Bukoba Supu Day ina noga. Endelea kufuatilia PMTV kwa habari zaidi. Pliva Biodi Shayo naona naye ameona isiwe tabu, naomba mchuzi mwingi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.